Napiga mziki watu wanapagawa.
Watoto ni wa Clouds.
Sasa imetimia miaka 25 kuongoza safari ya mapinduzi makubwa ya burudani,
Tanzania Shoggy.
kushika usukani wa taifa la mizuka na shangwe na kuviunganisha vijiwe vya marafiki kitaa,
Habari zenyu bana.
kuvifanya kuwa kitu kimoja. Halikuwa jukumu binafsi. Sisi Clouds tulipigwa tafu na maelfu ya kizazi janja, kizazi kilichoamini kwamba barabara inayochongwa na Clouds ni ya kipekee, inayopendeka, iliyotulia, ya kijanja na inayobadilika kadri ya mahitaji ya nyakati.
Clouds FM inachonga barabara.
Hiki ni kizazi cha Clouds, Generation Clouds, Gen Z. Wengi wamepigwa taf na sasa wamefunguliwa dunia. Ndiyo maana tunapotimiza miaka 25 tunasema asante kwa TAF. Gen Z for life. Tangu tulipoanza kuwafungulia Watanzania dunia,
Napiga mziki watu wanapagawa.
Watoto ni wa Clouds.
sasa imetimia miaka 25 kuongoza safari ya mapinduzi makubwa ya burudani,
Tanzania Shoggy.
kushika usukani wa taifa la mizuka na shangwe na kuviunganisha vijiwe vya
Hapa umeona wameanza nani Mgundini, Mama Kamshange pamoja na Dakota de la Vida, lakini vile vile ametoka Sakina binti Walioka pamoja na Kicheko Mtata Dambwe. Flavor Swahili inakamilishwa na Leo Tena Clouds FM, ambapo Jose Mara, Gea Habib pamoja nami Husna Abdul Dahu. Miaka 25 ya Clouds Media Group. Leo hii tuna jambo letu na jambo lenyewe ndo hili, na tuko na Big Joe. Nimesikia wakati unamwambia Sakina kwamba hapa ni Big Joe tu.
Hapana, hamna cha big boss.
Hamna bosi hapa.
Kwa sababu kama anavyosema mimi mara nyingi wewe ni part and parcel ya mimi.
Hamna mabosi.
Unaona, nimeshayasema sana na unakumbuka wakati tunakutoa Zanzibar kidogo ulikuwa uelewi. Nakumbuka wakati ule ilikuwa marehemu Ruge na mimi tulikaa tukakusikia tukasema huyu ana kitu. Unaona, mara nyingi sisi tulikuwa tuna discuss hata kwenye corridor.
Yeah.
Maamuzi yetu yalikuwa yanatokea kokote tu. Wewe unaonaje? Ah, mimi bwana naona anafaa. Joe unaonaje? Mimi nafikia yes apewe nafasi. Tukampata mama yako kwa sababu ulikuwa huko Coconut ukaletwa. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo narudi tena kusema kwamba Clouds kila mtu ana nafasi na kila mtu ana play part yake. Ukifanya part yako vizuri, wengi wamekaa humu ndani minimum miaka 10. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba mna mapenzi na kampuni yenu na mwenye kampuni ana mapenzi na nyinyi. Hivyo vitu viwili lazima viende sawa.
Kabisa.
Okay.
Unajua hata ukiwa na mke tu, wewe unapenda wewe tu, mke hakupendi, si unatafuta mwingine. Uongo bwana?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima mke aonyeshe naye ana mapendo.
Ana mapenzi kweli.
Ili mpendane.
Yaani yeye kila siku akija ugomvi ugomvi, mwishoni unachoka. Lakini kama mume na mke wote mnaelewana na watoto, nyinyi ni watoto, mke yupo na tunaelewana na tunakwenda sasa. Tunakwenda kwenye ngwe nyingine sasa. Mimi nasema hii ndio ngwe muhimu kuliko ngwe zozote zilizopita nyuma huko. Msingi mmeujenga na mmemjenga msingi imara kweli kweli. Ni lazima niwasifie kwa makofi yote na kwa bashasha zozote ambazo zipo.
Jisemege vilelelelele.
Lakini sasa hivi tunapokwenda ni lazima tukubali it's not going to be an easy ride, kwa sababu ukisha set bar mara nyingi kwenye life, ukisha set bar yako wewe pale, hakuna swala la kusema utaenda chini ya ile bar uliyoweka. Mtoto wako ukimzoesha, ukirudi unakuja na pipi, ukirudi ukaja na mchanga, atajua huu ni mchanga na hii ni pipi.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uende kwenye ile bar ambayo mmeset. Mmeset bar kwenye broadcasting industry Tanzania, kwa sababu mimi lazima niwaambie nyie, sio mie.
Yeah.
Ndio.
Na hata kama mtu akikataa, atakataa kwa sababu ameamua kukataa. Lakini bar iliyowekwa na Clouds ni bar ambayo kiukweli kufikiwa itakuwa ni kazi ya ziada. Wengine wamekuja kuja katikati hapa kelele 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 kelele.
Sana.
Kelele kelele, watu wakafanya mambo lakini bado nyinyi mmetengeneza bar ambayo kiukweli ambao wameiga na wametaka kufanya vizuri, wamefanya vizuri.
Kelele nyingi.
Kiukweli kuna radio nyingi hasa mikoani. Mimi nikienda sehemu zozote nikisafiri, kitu cha kwanza nachokifanya nchi yoyote nitakayofika ni kuuliza radio ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu nitazisikiliza nipate hata mimi mwenyewe kitu gani cha kujifunza. Lakini
Okay.
ukienda mkoani utasikia Da huyo, mbona kama anafanana naye, anasikika kama yeye. Unaona, gea huyo. Kwa hiyo mmeset bar za watu ambao wanataka kuwafikia. Ni kitu kibaya sana mtu akitaka kufikia. Akiwa na akili, aidha atakufikia atakuzidi.
Ndio.
Sasa wewe uliokuwa umefika hapa ni lazima utumie akili yako ya ziada, ujiongeze zaidi ya ulipokuwa.
Kupanda zaidi.
Yeah, kwa hiyo mimi katika miaka 25 ya kuiongea ni kusema kwamba mmefanya mazuri, mmefanya makubwa, lakini hata mcheza mpira leo unaweza kuwa unafunga magoli, ukibweteka kwamba unafunga magoli ufanye mazoezi, wanakuja watoto wadogo saizi miaka 17, 18, 19, akiupiga na upiga kweli unaenda bench.
Anaupiga mwingi.
Kwa hiyo ni lazima niseme kwamba you have done so well. Ni time sasa ya kusema kwamba CMG plus 25 ni kitu kingine tofauti. Na mimi mara nyingi nasema swala la kusema kuna definition ya kushindwa huwa maishani mwangu huwa inakuwaga ngumu sana kuikubali hiyo. Na yoyote ambaye naenda naye awe na definition ya kusema hakuna swala la kushindwa. Kwa hiyo 20 plus kwa Clouds, mimi kama mmiliki pia naahidi kusema kwamba kutakuwa kuna mabadiliko mengi sana technically, mabadiliko ya vipindi, mabadiliko ya madude mengi. Haimaanishi we kazi yako huna, kazi iko pale pale dada. Yeah.
Unatutoa hofu nani boss? Big Joe.
Sawa, tunashukuru sana. Umeanza na tuseme kongole, na sisi tuseme kwamba tumezipokea. Tumezipokea na vile vile tunazirudisha kwako kusema asante na shukrani sana. Leo najua ni siku ambayo tunazungumza kwa pamoja, kuna mengi pia ambayo unahitaji kuyafahamu kutoka kwetu. Tumetamani vile vile na sisi tuweze kukusikia. Lakini ulivyozungumza hapa kwenye kushindwa, ukasema kwamba hakuna kitu kinaitwa kushindwa kwenye falsafa zako, lazima mtu aende. Na kipindi cha nyuma nakumbuka ulizungumza sana kuhusiana na focus, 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 kama nakumbuka.
Exactly.
Tuna miaka 25 sasa. Kuwa namba moja sio tatizo, tatizo kuendelea kuishikilia namba moja, ku maintain namba moja.
Kumaintain.
Hiyo bosi, Big Joe, hiyo ipo hadi kwenye mahusiano.
Iko mpaka kwenye Bible.
Kuolewa sio tabu, tabu kudumu kwenye ndoa.
Hata Bible inasema.
Ehe. Sasa consistency ya miaka 25 Big Joe, vitu vinakuja, vinaanzishwa, vinaondoka. Tangu ilivyoanza mpaka leo hii miaka 25. Nini siri yako ambayo unawapa vijana na jamii nzima kwa ujumla leo hii katika idara tofauti ambazo wanakwenda kuanzisha vitu, kuipata consistency, kutopotea?
Mimi labda naweza nikasema kitu kimoja. Kuempower mtu mapema na kumpa motisha na moyo wa kuhakikisha kwamba na deliver inavyowezekana. Naweza nikasema 80% ya nilichodhamiria kimefanyika kinavyotakiwa. 20 kuna uzembe wa hapa na pale. Lakini nafikiria kwetu sisi kwa miaka mingi watu wamekuwa empowered. Mtu ambaye ana talent na ana creativity ya ajabu anapewa nafasi ya kufanya creativity. Lakini leo tena mimi naweza nikasema miaka 25 plus inayokuja nafikiria ni kuruhusu kwa kiasi kikubwa sana milango ya creativity. Na kama kuna mtu atakuwa na ideas zozote tofauti na misimamo ya kampuni, na uhakika ni kuacha milango wazi ya kuruhusu watu. Mimi siwezi kusema najua kila kitu. Mambo yamebadilika. JC sijui hizi mnazosema zina akili kama mchwa, unanielewa?
Jinsi.
Kwa hiyo ni kuincorporate mawazo ya wengi, na hata nimezungumza before kusema kwamba tunapokwenda sasa sisi tumeisaidia taifa letu kwenye vitu vingi, areas tofauti, nyanja tofauti. Nafikiria kesho Serena kupitia live kwenye mitandao yetu sisi yote tutakwenda live, lakini wafanyabiashara ambao Bwana Seba na timu nzima ya Clouds wameona ni right time ya kuwaita na kukaa na kuangalia, je, tunapokwenda mbele sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi pia, lakini tumeona mama amefungua sana milango ya kufanya biashara na watu kiukweli, sisi ambao tuko upande wa pili wa shilingi, watu wengi sana wamejitokeza kuja Tanzania. Je, wafanyabiashara wa Kitanzania wanalindwaje? Hicho cha kwanza. Je, wafanyabiashara wa Kitanzania wanapata nafasi gani? Nchi nyingine za wenzetu wafanyabiashara wanapewa, wengine wanapewa grant, wengine wanapewa incentive tofauti, wengine wanapewa tax holiday, kwa sababu kama hatutakuwa na upendeleo, mimi naita sasa hivi ni lazima tuwe selfish. Na hiyo mimi nitapigana nayo kusema kwamba Watanzania ni lazima tuwe selfish. Selfish in what sense? Selfish ni kwamba Mtanzania apewe nafasi. Tuondoe mentality ya maofisi mengi. Mimi nimekumbana nayo licha ya media nilizokuwa nazo na nini, lakini unakuja kukumbana, unakutana na ofisa moja mdogo tu, lakini anachokifanya ni kukudidimiza au kukuondoa kabisa katika ramani. Hasa unajiuliza, sisi kama Watanzania, mfanyabiashara wa Kitanzania hata akitengeneza hela kiasi gani, atakachokifanya atajenga nyumba, atakachokifanya ataajiri watu, atakachokifanya ataweka hela yake benki, benki hela hizo hizo ndio zitakuja kuleta maendeleo kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo lazima mentality ya kwetu sisi ibadilike ya Watanzania. Tuwe selfish, msaidie Mtanzania. Kama uko kwenye position ya kuweza kumsaidia Mtanzania kusudi aendelee, aweze kuajiri watu.
Msaidie.
Unaona, ukiangalia Clouds in totality kwenye CMG mna wafanyakazi zaidi ya 500. Labda tungepata hela yangu mimi ningekimbia nikaenda nikakaa sehemu nyingine, hela yangu nikala taratibu. Au watu 500 labda ungekuwa mtaani, wengine wengi tu wangekuwa mtaani.
Ni kweli.
Lakini imefikia time, especially nyinyi kama vyombo vya habari, kuitumia nafasi hiyo kuweza kuwaelimisha Watanzania tunapokwenda kwenye uchaguzi. It's high time kuchagua viongozi ambao wataweza kutetea maslahi ya Watanzania. Unaona, hiyo ni swala langu mimi kwenu nyinyi. Leo tena mmefanya kazi nzuri, lakini vile vile katika hii miaka 25 tutoe room zaidi ya kuweza kuwapa Watanzania maoni mengi ya Watanzania yafanyiwe kazi na serikali zetu.
Tunashukuru sana kabisa.
Sawa. Bosi, mimi nilikuwa na swali. Kama unavyojua kipindi chetu cha Leo Tena kinahusika na masuala mazima ya jamii. Na mimi nataka nikuulize swali ambalo linahusiana zaidi na familia, jamii pamoja na familia kwa ujumla katika maisha yetu. Kwa hiyo na maswali kama mawili, lakini pia ningependa baada ya kujibu hayo maswali uunganishe na ushauri pia kwa vijana ama kwa jamii pia ya Tanzania. Kwanza kabisa bosi, ningependa kufahamu au timu Leo Tena tungependa kufahamu kwa mara ya kwanza kabisa, ulikutana wapi na mke wako ambaye ndo upande wako wa pili, lakini pia umeweza vipi kudumu kwenye ndoa yako? Kwa sababu bosi wetu wewe ni mtu maarufu, mtu mashuhuri, na kama unavyojua mtu akishakuwa maarufu kidogo changamoto nyingi kwenye ndoa zinakuwepo. Vijana wengi ndoa zinawashinda. Ukiuliza utaambiwa kwa sababu mtu maarufu, kwa sababu ana pesa, kwa sababu nini na nini. Lakini ningetamani kujua bosi wetu umeweza kumaintain vipi ndoa yako mpaka leo? Na kiukweli wakati wote na muda wote tukiona na mke wako tunaona mnapendana, ni kama mmeanza na jana. Yaani Waswahili wanasema yani haba ndio kwanza liko moto moto, mkoko na alika maua.
Mimi labda nikushukuru sana kwa maswali mawili mazuri kabisa. Unajua mimi sipendagi kujisifia, lakini mimi nilikuwa star.
Of course.
Tangu zamani, tangu kitambo.
Mkai muelewe hiyo, mimi nimekuwa star mapema, nilikuwa star. Mapema nilikuwa star. Wakati napiga madisko yangu mimi watoto wa kike walikuwa wengi kuliko wanaume. Unanielewa?
Ndio.
Wakati napiga Hellenic Club ilikuwa watoto wa kike wengi kuliko wanaume. Na nilipendwa jamani. Sema nikastick pale pale, nikasema nikipendwa kwanza ngoja. Mimi kama Simba lazima nichague mimi mwenyewe.
Ndio.
Mke wangu mimi alinitaka sana. Hata mkimwambia shauri lake, lakini alinitaka, akatuma barua enzi zile ilikuwa barua, alinitaka mwenyewe, alinitaka.
Alikutaka mwenyewe?
Na mimi nikaona kwamba kiukweli ni mtu ambaye alijiheshimu, alikuwa yuko sawa na alisoma akamaliza masters yake. Dissertation ya masters yake aliandika mimi. Yaani alipopata masters degree ya kwake aliniandika mimi. Yaani aliniandika Joe, ikawa ni unique dissertation kwenye chuo chake. Na hiyo ni wazi kabisa. Yaani alitumia maisha yangu mimi kuandika dissertation zake. Unajua wengi wanakopi, anachukua nani ya huku, anachukua ya nani wa huku, anapata masters, lakini ya kwake ilikuwa unique. Lakini labda nizungumze kiukweli ulichokizungumza, kuvumiliana. Unanielewa? Any kind of relationship, achana hata na relationship ya kwangu mimi. Ukweli, uwazi. Unajua ukishaweka penzi lako ukasema umempenda mtu yoyote yule, whether girlfriend, whether boyfriend, whether mke, whether mume, ukianza longolongo tu ile inamvunja mtu moyo,
Inavunja moyo.
Ni kweli.
mpenzi wako. Leo umedanganya hiki, umejulikana. Leo umedanganya hiki. Mwisho wa siku inaanza kuwa mazoea, baadaye mnakuja kuachana.
Umejulikana.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo hii ni somo sio kwangu mimi tu, ni somo kwa watu wengi tu. Unaona? Hakuna kitu muhimu kama transparency.
Ni kweli.
Bwana ni 1 2 3, mtadumu sana. Lakini leo ukidanganya inakuja kuonekana, ulidanganya hiki, mbona ilikuwa hivi, mbona ilikuwa hivi. Kwa hiyo mara nyingi sana swala la uaminifu kwenye mambo ya maisha ni muhimu sana. Mimi mara nyingine mke wangu namwambia ukweli, nimeenda hivi, nimefanya 1 2 3.
Muhimu, yes.
Sifanyi, lakini ningefanya ningemwambia. Wanaume mbona mnacheka sana? Ningefanya ningemwambia.
Wanaelewa, ndio maana wanacheka.
Lakini sijafanya. Lakini nasema hata ukifanya mwambie mkeo, bana, bahati mbaya pombe
Hiyo basi
Hiyo
zilizidi.
inawezekana hiyo.
inawezekana.
Inawezekana kama mnapendana. Mwambie.
Bahati mbaya.
Ukimwambia mnajenga uhusiano mzuri.
Hiyo na kwa upande wake pia Big Joe ina pia.
Kama bahati mbaya.
Niambie akifanya.
Sio kweli. Big Joe hapo hapana.
Lakini nachokisema labda Bigea nimalize na niseme kwa ukweli, hakuna kitu muhimu katika maisha kama kuelewana. Unanielewa kote, whether ni mke, whether ni girlfriend, whether ni boyfriend. Hakuna kitu kibaya kama mwenzako anajua unadanganya. Unadanganya mara ya kwanza, unadanganya mara ya pili, unadanganya mara ya tatu.
Mara ya pili, mara ya tatu.
Anaweza akakuachia tatu hizo. Ya nne inaweza ikawa ni bye bye au hakuna tena uhusiano ambao utakuwepo.
Ni kweli. Kabisa.
Sawa, kwa hiyo mimi nafikiria kitu muhimu sana katika relationships ni uwazi, ukweli na kujitahidi, kwa sababu kama ni wanaume, angalia mahandsome wako wangapi?
Wengi sana.
Wengi. Si ndio? Feru hapa.
Ndio.
Angalia nani, handsome boy wako wengi.
Handsome wa Kipemba.
Handsome boy Feru.
Ni kweli. Sasa utawamaliza handsome boy wote?
Katisha.
Huwezi.
Uwezi.
Haiwezekani.
Angalia beauty dada yangu alivyokuwa hapa, chuma.
Umeona?
Sasa huyu wako vyuma wangapi ambao wako? Wako 500, utawamaliza wote?
Wengi kabisa, huwezi.
You can't.
Uwezi.
Kwa hiyo cha maana ni kuona, kuridhika. Wanasema kwa fahari ya macho haifilisi duka. Angalia, furahi, endelea na mambo mengine. Kwa hiyo mi hayo ni mawazo yangu mimi kwa sababu ya relationship, na ukweli nyinyi mna deal zaidi na relationships za watu na uhakika mnakumbana na mambo mengi sana, mnakumbana katika huko kwa watu, na nafikiria muwe mna dialogue za kufungua
Sana sana. Sana.
Ni kweli.
kusudi watu waweze kusema walionizidi hata mimi kwenye mambo ya experience ya mambo ya ndoa. Lakini nimshukuru sana mke wangu, nimekaa naye vizuri. Ya matatizo ya hapa na pale hapo, haiwezekani mkawa mmekaa kama malaika, lazima huku na huku kupo.
Msigombane.
Sema mimi mvumilivu na wanaume wengine wawe mvumilivu kama mimi, hata nikitukana naambia yeye wala.
Sio kama nani Juhaina ndo mvumilivu.
Hapana, mimi nafikia mvumilivu kuliko yeye.
Wewe ndo mvumilivu.
Kabisa.
Bosi ni mvumilivu kama mimi vile. Mvumilivu kama mimi. Yeah.
Basi bosi, hongereni sana kwenye hilo.
Asante. Big Joe, mimi nilikuwa na kiporo. Kiporo akihitaji moto mwingi, ukiongeza moto mwingi unaweza ukakibabua.
Kweli.
Miaka 20 ya Clouds wakati tunasherehekea tukiwa studio, nilikuuliza moja kati ya swali kwamba umetosheka na miaka 20 hii kwa maana ya yale ambayo yanafanyika katika Clouds? Ukasema hapana, unahitaji tena muda zaidi. Kutokea miaka 20 mpaka leo ni miaka 25. Katika miaka 5 sasa hii unaona katika ile mipango inapata sura ya kuweza kukamilika au unahitaji tena muda zaidi?
Mimi naweza nikalijibu kwa njia tofauti kidogo.
Yeah.
Kuridhika na utendaji unavyokwenda, naweza nikasema nimeridhika. Je, goals tumezifikia ambazo tumetakiwa tuzifikie?
Ndio.
Kwa miaka 25 ambayo kazi ya Clouds imefanyika, kwa kiasi kikubwa sana 80 to 85% tumeachieve tulichoweza kukitaka. Na kufika asilimia 80 mpaka 90 ya kuachieve kitu ni lazima mnahitaji makofi mengi sana ya kuweza kufika hapo. Sasa hivi tunakwenda 25 plus, na kutokana na mabadiliko makubwa sana yalijitokeza kwenye mambo ya technology, ni lazima sisi wenyewe tuwe kama Amoeba, ni lazima kuwe kuna mabadiliko mengine makubwa zaidi. Mabadiliko ya artificial intelligence yanayokuja, kama hatujajipanga sisi wenyewe, mawili yanaweza yakapunguza sana ajira za watu mno, kwa sababu hata kwenye broadcasting naweza nisihitaji sauti yako tunapokwenda mbele. Je, ni nini cha kufanya kusudi ajira zetu kwanza zisipotee? Ni lazima sisi wenyewe na nyinyi wenyewe kukaa nje ya box na kukaa kuangalia, jamani, tunapokwenda sasa, hii miaka inayokuja ni miaka ambayo inahitaji vichwa vya maana vikae na kuanalyze na kuona mbele ya safari tunakwendaje. AI haihusiki na broadcasting tu. Hiyo ni kwa sababu ya Watanzania wote. Clouds iko kwa sababu ya Watanzania, lakini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya utendaji wa kazi wa vitu vingi sana ambavyo AI inaweza ikaja ikafanya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama watu wa Clouds, ni kukaa na kuona how do we cope na mabadiliko yanayokuja. Yes, tumeridhika miaka 25 ambayo imepita, ambayo kiukweli mmeweza kuachieve above average. Mimi naweza nikasema zaidi ya average. Yaani tumeshafika karibu ya mwisho kumaliza kabisa, lakini tusibweteke. Mambo yamechange kabisa, technology imechange. Mabadiliko yanayokuja hayataathiri Clouds tu, yataathiri nchi kwa ujumla. Nchi za wenzetu kama Scandinavia wameshaanza kufikiria kwamba je, wataanza kuwalipa Watu wao zile wanazosema welfare money kusudi wakae nyumbani, kwa sababu mabadiliko yanakuja na mabadiliko makubwa ni kwenye technology. Je, sisi kama Clouds, nyinyi mkiwa washiriki, je, mmeanza kuifikiria? Je, tu diversify na kufanya vitu gani vingine ambavyo vitaendelea kuwepo? Mimi kama unavyojua COVID ilikuja na kweli ilituathiri, na tulifanya kila linalowezekana kwa kiasi kikubwa sana kutokukata watu ilivyowezekana. Sehemu nyingine wamekata watu by 50%, by 60%. Clouds na uhakika kabisa ilifanya kila linalowezekana kubakisha watu wake, na tuliyumba na tumeyumba kweli kweli katika kile kipindi. Unaona, ni washukuru ambao walikuwa na uvumilivu, wengine walikuwa hawana uvumilivu katu katu, na wanasema wazi, wakati probably hata wao wangetakiwa ndio wao wameondoka. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mabadiliko makubwa ya dunia, ni lazima sisi kama Clouds imebahatika kupata watu ambao wana vichwa vya ajabu sana, very smart. Kila unayekutana naye ana usmart wa aina yake, lakini ni lazima tukusanye ideas, tukusanye mawazo ya hawa watu wote smart. Watu 400 humu ndani wakiweza kukaa na kuangalia where are we going, haya mabadiliko yatakuwaje, tunaweza tukaisaidia Clouds na tukaisaidia nchi, ukajisaidia wewe na ukamsaidia Joe pia.
Okay. Huyu ni Big Joe, miaka 25 ya Clouds Media Group. Flavor Swahili ndo hivyo ambavyo tumemalizia. Tunakushukuru sana wewe ambaye unatutazama, wewe ni sehemu ya hii miaka 25. Ni kwa sababu tu hauko hapa, huko uliko, jua kwamba wewe ni sehemu. Sasa Big Joe, hatujaiona signature yako. Maana mpaka tukutane na makabrasha yale na wengine hatukutani nayo. Tuchukue nafasi hii kukuomba kuweza kupata, unachukua blue, okay? Tuwaje signature Jose Mara, Signature yako.
Yeah.
Gea Habib, tuone mwandiko wako kwenye sign, kama somo la sign ulikuwepo.
Bala.
Aha.
Mi tena usicheza mbali na watoto.
Tuone kama kwenye somo la sign.
Huwezi kuigeza signature yangu.
Aya, Adamu Mchomvu naye alikuwepo hapo karibu. Tuweze kupata signature. Yuko wapi Adam?
Adam kaenda wapi jamani?
Binti walioka namuona, mama wa Ngaringari, Flavor Swahili.
Hiyo hatuigi.
Hiyo sio mchezo Big Joe.
Hii hatari kabisa.
Dunia hawezi kuiga.
Hiyo dunia Sawa, Jose Mara.
Dunia.
Twenzetu. Tupate signature yako.
Na mimi naandika thank you
Signature hapo. Gea Habib, tuona jina lako. Jose Mara, wakati unaweka signature, Big Joe anaangalia signature yako.
Vyovyote.
Signature.
Kama Big Joe kaanza kwa Kiingereza na sisi tunaendelea kwa Kizungu.
Hapo ni sign.
Anaandika kwanza.
Gea, unaandika nini tena? Gea, tia sign. Gea, tia sign, tia sign.
Lete hiyo, lete hiyo.
Okay, naomba na mimi nitie sign hapa.
Sawa sawa, tunamalizia.
Na mashaka na sign ya kicheko kama inatokea hapa.
Yuko wapi?
Flavor Swahili ndio tulikuwa tunatia signature.
Kicheko Mtata.
Sijajua yuko wapi Kicheko Mtata.
Kichewise.
Haya. Kicheko Mtata.
Engineer Kamshange. Nimekutumia wewe. Nimetuma bwana, wewe angalia hapo. Kicheko Mtata. Simuoni.
Sawa. Zoezi linalofuata sasa kama tulivyosema tunachana kalenda.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo chenyewe cha kuchana kalenda na kuweza kukabidhiwa kalenda mpya. Sisi Flavor Swahili ambao tuko hapa na tutakabidhiwa kalenda mpya na Big Joe.
Kicheko jamani. Tunachana kalenda eh? Huku kugombania huku. Tunachana kalenda eh? Tunachana kalenda. Tunararua. Kicheko yuko wapi jamani? Namtafuta kicheko.
Nimekushazoea sema sema na watu.
Kushika usukani wa taifa la mizuka na shangwe na kuviunganisha vijiwe vya marafiki kitaa,
Habari zenyu bana,
kuvifanya kuwa kitu kimoja.
Mie na wangu nyumbani, roho yangu burudani. Oh, masikio nimeziba, sijalia mitaani, wangu nimemdhibiti, siki wala haoni, kajaribuni kwengine, hapa hamuoni ndani. Vitu, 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 vitu.
Jamani,
Watu wanapagawa.
Sasa imetimia miaka 25 kuongoza safari ya mapinduzi makubwa ya burudani,
Tanzania Shoggy.
kushika usukani wa taifa la mizuka na shangwe na kuviunganisha vijiwe vya marafiki kitaa,
Habari zenyu bana,
Kuvifanya kuwa kitu kimoja. Halikuwa jukumu binafsi. Sisi Clouds tulipigwa tafu na maelfu ya kizazi janja, kizazi kilichoamini kwamba barabara inayochongwa na Clouds ni ya kipekee, inayopendeka, iliyotulia, ya kijanja na inayobadilika kadri ya mahitaji ya nyakati.
Clouds FM inachonga barabara.
Hiki ni kizazi cha Clouds, Generation Clouds, Gen Z. Wengi wamepigwa taf na sasa wamefunguliwa dunia. Ndiyo maana tunapotimiza miaka 25 tunasema asante kwa TAF. Gen Z for life. Tangu tulipoanza kuwafungulia Watanzania dunia,
Napiga mziki watu wanapagawa.
Watoto ni wa
sasa imetimia miaka 25 kuongoza safari ya mapinduzi makubwa ya burudani,
Tanzania Shoge.
kushika usukani wa taifa la mizuka na shangwe na kuviunganisha vijiwe vya marafiki kitaa,
Habari zenyu bana.
kuvifanya kuwa kitu kimoja. Halikuwa jukumu binafsi. Sisi Clouds tulipigwa tafu na maelfu ya kizazi janja, kizazi kilichoamini kwamba barabara inayochongwa na Clouds ni ya kipekee, inayopendeka, iliyotulia, ya kijanja na inayobadilika kadri ya mahitaji ya nyakati.
Clouds FM inachonga barabara.
Hiki ni kizazi cha Clouds, Generation Clouds, Gen Z. Wengi wamepigwa taf na sasa wamefunguliwa dunia. Ndiyo maana tunapotimiza miaka 25 tunasema asante kwa TAF. Gen Z for life.